Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi Bwana alilonifanyia Mungu mpaka sasa hivi naona ajabu, kwa sababu wakati nabii anapata msiba wa kaka yake akanipigia simu akaniambia, mzee Itunda, kakaangu amefariki. Nikaambia basi mimi nitakuja kuzika, msiba uko wapi? Akaniambia msiba uko Kitunda Machimbo. Nikaambia nitakuja. Nimelala asubuhi nikakuta nyumba yangu pale mbele barazani watu imeandikwa kama Korani hivi. Nikaanza kuunganisha sasa, huku msiba, huku watu wamekuja kuniandikia Korani mlangoni hapa. Kaona hii sasa taarifa gani nayo hii? Unaona?
Taarifa mbaya. Na leo tutafuta taarifa mbaya katika maombi.
Amen.
Yaani taarifa yoyote walioiandaa mbaya, mwezi wa 5 ni mwezi wa urejesho. Yaani ni mwezi wa urejesho. By fire by force. Lazima kila kitu cha maisha yako kirejee.
Basi jioni ile mimi nikapasia nguo zangu tayari asubuhi kwenda mazikoni. Simu nimeamka, simu imekata. Simu imekufa kabisa. Sasa haya mambo gani haya? Unaona? Nikatoka nikakimbia kwa fundi. Nikampa simu, bwana simu yangu unaona ina matatizo. Akamwambia mzee, hii simu imekufa. Urudi huko nyumbani ukae siku tatu mimi nitaitengeneza. Nikamwambia sasa mimi huyu marehemu rafiki yangu ndo nazuiliwa kwenda kumzika hivyo? Unaona? Nikakaa nafikiria sasa, kwa sababu Machimbo bila simu mimi siwezi kufika Machimbo, sikujui. Unaona? Basi ikawa pale nimerudi sina hili wala lile. Nimekaa natafuta namba za watumishi wengine kuwapigia kwa simu ya rafiki yangu hazipatikani. Nikasema basi, nikashukuru Mungu. Basi nikakaa amezika nabii, nikampigia simu nikamwambia nabii, mimi alionipata unisamehe, mimi nitakuja huko huko kanisani tuje tujadiliane, kwa sababu vita niliyokuwa nayo ni vita kubwa sana. Unaona? Basi watu wale majirani nini, kuna wengine alikuwa na paki hapo mlangoni kwangu bodaboda zao nini, nikaona siku hizi hawapaki sasa, hawaji kupaki. Nikaanza kupata majawabu, nikasema kumbe tabia yenyewe iko kirahisi namna hii na nini. Lakini namshukuru Mungu, ukimtumaini Mungu hakuna matatizo, we Mungu atakuwezesha tu. Unaona? Siku ile nikalala nikasali pale, nikamwomba Mungu wangu, akaniambia wewe nenda kwa nabii wako, siku hizo umekata mguu, nenda kwa
Mwambie jirani, nenda kwa nabii wako. Wenzako wanaenda kwa waganga wao na wasoma nyota wao. Mwambie nenda kwa nabii wako. Mwangalie jirani yako, mpe mkono, mwambie nenda kwa nabii wako. Usisubiri Mungu akukemee, nenda kwa nabii wako. Haleluya! Haleluya! Tukiwa ndani ya Yesu hatuaibiki. Tukiwa ndani ya Yesu hakuna magonjwa. Tukiwa ndani ya Yesu hakuna aibu. Tukiwa ndani ya Yesu hakuna kurogwa. Tukiwa ndani ya Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda.
Basi nikalala pale, asubuhi nikasikia na amani kabisa kwa yale niliyoambiwa, nikajua hawa wameshashindwa. Mradi naelekezwa kwa mamangu nabii, hao wote watalala tu, mimi wataniacha.
Wachawi Wachawi watalala. Sema mchawi yoyote unayefuatilia maisha yangu, upanga wa moto ukufyeke, radi ya moto ikuteketeze kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Basi ushuhuda wangu ndio huo, mradi nimeelekeza Nabii ndio nimekuja leo sasa.
Inua mikono yako juu. Hawa walioandika koroani viwarudie wenyewe. Mshale walioutuma juu ya maisha yako unawarudia wenyewe. Baba, naachilia moto juu ya mzee Chunda. Wewe ni Mungu, moto ulao ukishuka unaangamiza, unateketeza uchawi wowote uliotumwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Bye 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 bye. Nenda, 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 roho ya mauti, toka, toka, toka kwa huyu mzee, toka kila mashambulizi kwenye ndoto, kwenye mwili wake. Fire in the mighty name of Jesus. Nenda kuzimu, achia mwili huo. Moto, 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 moto. Simama na wewe, achilia moto kwa kila mchawi ambaye unajua anakufuatilia katika ndoto. Achilia radi ya moto. Moto, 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 moto. Toka kila maroho.